Prophet of God,
Prophet of
Yes.
namheshimu sana Mungu wako.
Mungu wa babangu pija aheshimiwe.
We glorify your God.
Mungu wako ametenda muujiza wakati tunaendelea kuvunja nguvu za kichawi kwa msaada wa Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu.
Ndio.
Huyu dada alikuja, mwili wake ulikuwa una ganzi, alikuwa hawezi kusensi kitu chochote, lakini baada ya maombi haya sasa hivi yeye mwenyewe anasema anashangaa kilichotokea kwenye mwili wake, ganzi imeisha.
Ndio. Okay.
Glory, glory to God.
Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai.
Our brother Evangelist Joseph is saying our sister came here with numbness all over her body, but now, as we are breaking the power of witchcraft, she can feel her body, even her toes.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi hayatoshi, makofi kwa Mungu aliye hai.
All the numbness has gone away from her system.
Na nitaeleza hii ganzi ilikuja vipi.
And I'll speak how this numbness came into her body.
Hello sister.
Dada,
Karibu sana.
you're very welcome, Dada.
Asante.
Tusikie jina lako.
Let's hear your name.
Naitwa Halima Ali.
Unaitwa?
Halima Ali.
Halima?
Ali.
Halima Ali. Unaishi wapi?
Magomeni.
Magomeni. Tusikie, ulikuwa una ganzi? Ulikuwa na ganzi sehemu gani?
Kwenye miguu.
Kwenye mguu. Ni kwa muda gani ulikuwa na ganzi?
Yaani uwaga nikiwa naenda shule au hata nikiwa narudi nyumbani.
Ukiwa unaenda shule. Ukiwa unaenda shule?
Hata nikiwa narudi nyumbani hiyo ganzi huwepo.
Hata ukiwa unarudi nyumbani. Ehe. Kwa hiyo hiyo ganzi ikawa inapelekea ulikuwa unashindwa kufanya nini?
Yaani ukiwa tu nikiwa natembea huwa sijisikii vizuri kama watu wanavyotembea wengine.
Ujisikii vizuri kama na leo ulivyokuja kwa nyumba ya Mungu
Ganzi yote imeisha.
ganzi yote imeisha. Ulivyokuwepo hapa kabla ya maombi ulikuwa na ganzi. Lakini baada ya kabla ya maombi
Baada ya maombi. Baada ya maombi kuomba ganzi yote imeisha.
ganzi yote imeisha. Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Clap your hands to the living God. Our sister is saying that she used to experience numbness each time she would go to school and when she goes back home, even before coming to the house of God, even as she was coming to the house of God, she was feeling numbness all over her body. But right after prayers, while breaking the path of witchcraft, now she's free and all the numbness is out of her body. Glory to God.
Umesema Halima. Umesema Halima.
Ndio.
Lakini ganzi hii mwanzo haukuwa nayo.
Ndio.
Mwanzo haikuwepo. Nazungumzia mwanzoni, yani haukuzaliwa na ganzi.
Ndio.
Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Clap your hands for the Holy Spirit.
Nazungumza ilianzaje? Kuna kipindi ulikuwa umepumzisha mwili nyumbani, alafu ukaona watu watatu wamekuja kwenye kitanda ambacho ulikuwa umekaa, ulichokuwa umeulaza mwili.
There was a period you're resting at your home. You saw three people coming to the bed where you were, where you slept,
Ngoja nitumie lugha ya kule ili nielewe. Kwenye kitanda ambacho ulikuwa umelala.
where you were sleeping.
Alafu wakawa katika namna wanataka kukukamata hivi, lengo usifurukute.
They wanted to hold you so you wouldn't move.
Ukaanza kupiga kelele.
You started making noise.
Ninachozungumza ni sahihi sio sahihi?
Sahihi.
Roho Mtakatifu. Oh.
Asante.
Oh, yes. Prophesy, man of God.
Prophesy, man of God.
Prophet of the living God. Ooh.
Ulivyokuwa unapiga kelele, walivyoona kwamba kelele zimezidi, mmoja akawa amekuchoma na kitu chenye ncha kali kwenye mguu.
Ndio.
Ooh.
Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Oh. Deep, deep prophecy. Oh, yes.
Can somebody put your hands together for God Almighty?
My father, my father, son of PJ One Touch, prophesy.
Baada ya pale ulivyoamka, jambo la kwanza ulifili maumivu kwenye mguu asubuhi. Ulipoamka tu mwili, kwanza ukashtuka, ukawa unaogopa kwamba hii nini maana yake. Ulivyokuja ukagua mwili wako ukajikuta mguu na maumivu. Kweli si kweli?
Kweli.
Ni kweli. Ndio ganzi ikawa imeanzia pale, mara kwa mara ukajikuta mguu unapata ganzi. Nilisema nitaeleza kwamba hii ganzi ilianzia wapi.
I said that where this numbness came about.
Ninachozungumza ni sahihi sio sahihi?
What am I saying? Is it true?
Sahihi.
Kwa nini unasema ni sahihi?
Why do you say it's true?
Sababu ulichokiongea ni cha kweli. Ulichokiongea ni cha kweli.
Ooh! Just as the man of God has prophesied, our prophet has given a prophecy that our sister, as she was laying down, three people came to her bed. As they were trying to move her, she was making noise and trying to move herself. Then they took a very sharp needle and put it on her left leg. And that's when she felt the numbness as she awoke with pain. And that's how it all started, as man of God has prophesied. Glory to God for the power of the Holy Spirit.
Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Clap your hands to the Holy Spirit.
Kuna jambo lingine huwa linakushangaza Halima.
Something else amazes you, Halima.
Kuna wakati huwa unaweza ukapumzisha mwili halafu ghafla ukashangaa kuna mtu amekutokea, lakini ukimwangalia mnafanana.
Sometimes when you rest, somebody appears to you.
Eh?
Man of God has given a prophecy.
Prophesy, prophet of God.
When she rests, somebody appears to her who looks just like her when she wakes.
Kwa nini unasema yeye?
Mimi hajatofautiana kabisa na mimi. Yaani nilivyo mimi hapa, yaani tuseme kama ni pacha wangu.
Kama ni pacha wako.
Ooh. Prophesy, prophesy, prophet of God. Ooh. Deep, deep prophecies, man of God.
Ulimweleza nani kuhusiana na ile?
Sikumueleza mtu yoyote.
Hukumueleza mtu yoyote. Kwa nini?
Huwa nahisi kama mtu hatakuwa ananiamini.
Naam?
Nahisi kama mtu atakuwa hatoniamini.
Unahisi kama hawatakuamini.
Hatoniamini.
Hili jambo ni la ukweli ni la uongo?
La ukweli.
Ooh.
Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Clap your hands to the Holy Spirit. Man of God has given a prophecy that our sister, whenever she would rest, she would see someone appearing to her who looks exactly like her, and she confirmed to be true, and that she has never told anybody this thing because she thought nobody would believe her. And now she's confirming that whatever the Spirit of God is revealing through Prophet Simon is true.
Ni mama. Ni mwanao?
Ndio.
Okay.
The woman standing beside her is the mother.
Umesikia Roho wa Mungu ambaye ameyazungumza?
You have heard what the Spirit of God has spoken.
Nasikia.
Wewe yanakushangaza ya kushangaza?
Leo asubuhi tulipokuwa tunakuja huku, ni kuna mtu alitupa taarifa za huku. Kwa hiyo nilivyomwambia Jumapili tutakuja huku akasema hataki.
Akasema hataki. Huyu.
Siendi. Nikamwambia kwa nini? Akasema naandaa nguo zangu za shule. Nikamwambia wewe una uniform ngapi? Si una uniform nyingi tu. Kwani zote chafu? Akasema hapana. Nikamwambia basi itabidi tuende huko. Asubuhi namwamsha hataki. Lakini kamlazimisha akaamka. Tulipofika pale njiani akaniambia viatu vinatoka miguuni.
Viatu.
Nikamwambia acha uongo bwana, wewe twende. Mimi nikaachana naye. Lakini na yeye hakunipa sababu ya nini viatu vinatoka miguuni.
Okay. Hakukuwa na sababu.
Hakuniambia sababu. Yeye ananiambia tu viatu vinatoka miguuni. Kwa vile kutoka jana alikuwa anakataa, nikajua ni mbinu.
Si viatu walikuwa wanavaa watu wawili.
Because two people are putting on the same shoe.
Basi ndio tukaja naye.
Walikuwa wanabadilishana. Halima huwa anapo huyu ambaye anafanana anapotokea na copyright na wewe kama ni pacha wako, kuna kuwaga na nini kinaendelea?
Yaani hata tuseme hata nikiwa darasani huwa tuseme sijui ndo ananifanya mimi nisinzie hata darasani yenyewe mwalimu sielewi.
Hata darasani uelewe. Ni sahihi.
Man of God has asked when
Huyu alipokuwa ameanza shule mwanzo alikuwa na akili sana.
Akitoka tu mwalimu darasani.
Mpe mic mama, Kwa nini unasema ni kweli?
Ni kweli. Kwa sababu mahudhurio yake mimi najua.
Mnayajua, lakini ghafla yakabadilika.
Woo! Clap your hands for Jesus. Prophesy, prophet of God. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Ooh.
Yes.
Prophetic telescope.
It is not by might, not by power, by the Spirit of God.
Sio kwa uwezo wala kwa nguvu, ila ni kwa Roho wa Mungu.
Unaipenda yale?
Do you like this condition?
Hapana.
No.
Auipende? Njoo.
Come here.
Mungu anakupenda. Sawa Halima?
God loves you, Halima.
Njoo.
Come here.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Jesus Christ.
Mtazame, mimi nitazame. Mtazame.
Look at me. You can see the man of God is praying for Halima after confessing that she does not like the condition that she's been going through, where she would not concentrate in class. Sometimes she would not even attend class.
She's free. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Yuko huru because of seeing.
Asante Yesu Kristo kwa kuniweka huru.